The other topic for the night, I really wanted to talk about it. Ni kwa nini mtu ukiachana na mtu ghafla you are very rich? Yani ume break up na mtu leo, ghafla you are very rich, you are starting to fake your life. Matajiri wa Instagram, there's a lot of rich niggas on Instagram. Yani Instagram imejaa matajiri sijai kuona. Ghafla una hela ya kwenda kununua gari, kumbe unaenda pale unapiga picha, unarekodi video na magari ya watu. Ukimaliza hapo unarudisha gari la watu, unabaki na gari yako ulionayo. Unafanya hivyo labda kumrusha ex. Kama ni mwanamke atafanya hivyo, atanunua gari feki, ataishi maisha feki kumrusha ex wake wa kiume. Kama ni ex wa kiume will do the same kwa mwanamke. Anahisi huyu mwanamke ngoja nimuonyeshe kwamba yeye ndo alikuwa anasababisha mimi nisiwe na success, not to be successful, you understand? But why do you have to go through faking life to prove to your ex that you're the best? Well, what is the point of it? I'm not really getting it. Like, I feel like this is crazy, you know? Hiyo haitoshi. Ghafla umeachana na mtu tajiri kawa ana nyumba kali, kanunua nyumba. Yaani kwanza sijui siku hizi watu hizo location za kwenda kupiga video za nyumba za watu mnatoa wapi? Ana nyumba kali, anaingia kwenye nyumba, anakuambia ana shoot, this is my house man, I bought it, nimenunua kidogo kidogo. Yaani drama drama. Kesho kesho kutwa kahama kwenye hiyo nyumba. Sasa watu wanaulizana, huyu si alinunua ile nyumba? Mbona ghafla kahama kwenye nyumba karudi kwenye maisha ya kawaida? There's a lot of rich people on Instagram. Lakini wanatokea hivyo kwa nini? Kwa sababu tu wameachana na wenza wao. Wengi wanaohangaika na lifestyle iliyokuwepo kwenye mitandaoni kwa ajili ya kuwaonyesha wenza wao, kuwakomesha ma ex. Na siku hizi umeingia system ya kujiita comrade. Umeshtukia hivi papizo. Kila mtu comrade, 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 comrade. Because they think there's a lot of money on the other side. Guys, life is beautiful. And when you live, live it for yourself. If you're doing things, do it for yourself. If you want to have a beautiful car like my car au gari yoyote nzuri mtu aliokuwa nayo, do it for yourself. Yaani kuwa na gari nzuri kwa ajili yako, yani kwamba I love this car and I think I'm gonna use it. I'm gonna buy this car, you know? Na kama unaenda kuishi apartment nzuri, do it for yourself and make sure you afford it. Regardless, utachelewa kulipa, utafanyia, lakini you can afford paying for your own apartment rent. If you want to travel, travel the world for yourself. Do not do it eti kumimpress au kumnyoosha ex. Ex mwenyewe hakupendi, si ajabu. Anakuona kituko, unamnyoosha kwa kipi? Know yourself and know your worth. Jua wewe ni nani na jua thamani yako. Tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. This is 8.9 Wasafi FM. Another content here. Alafu baada ya hapo baadaye nitakuja kusoma zile comment zenu za kurequest nyimbo nini. Another, this is something that I really want to talk about, guys. Tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani and hakuna raha kama wewe mwanamke ambaye ni wa Kiislamu kujifunza kumpikia mume wako futari. Kuna tamthilia naangalia Kituruki ina episode 340, ndio kwanza niko episode 20. Yule dada alikuwa anaambiwa, anaitwa Dilan, aende akampikie mumewe. Yani, when you do things, make sure you fulfill your duties as a woman and as a wife. Very respectively, wanasema respectively, you need to fulfill your duties as a woman and as a wife. So during this holy month of Ramadan, kwa wale ndugu zetu Waislamu, mwanamke unafunga mpaka saa 12 dakika 42 nimeona. After that you're supposed in the middle kuanzia saa 10 uanze maandalizi ya kumwandalia mume wako futari na familia. Tumie mikono yako wewe miwili, na ambayo chakula kizuri chenye baraka ni kile cha mwanamke anachompikia mumewe. Hata kama you're not that good, kaa pale, pika, uliza watu how you can do it, wakusaidia, lakini wewe ndo unafanya. You understand? So nashauriwa tips tu hizi za leo. Sijui mkasema Diva mwenyewe kupika ajue, you understand? I'm just saying kwamba you need to learn how to cook kwa mwanaume wako na familia yako mwezi huu mtukufu. It doesn't look good or sound good that mwanaume huyu anaenda kufuturu kwenye migahawa au anaenda kununua futari just because you can't really fulfill your duties as a woman. You can't really do that. You need to try and make it work. Sawa, na vile vile kuswali. Huu ni mwezi ambao hutakiwi kuwa na makucha marefu na nywele bandia kwa Waislamu. Yaani unatakiwa uwe proper proper for you Kwenda kujifunza kuswali na kumkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yako for 30 days. I know wanawake wengi hawaendi 30 days, but the moment that you are doing it, fanya fasting and pray. Mliokuwa kwenye ndoa, hii ni kwa waliokuwa kwenye ndoa. Wakati unamuomba Mungu na kufunga, muombe Mungu akupe maisha yaliyo bora ya ndoa. You understand guys, huh? Muombe Mungu akupe mume aliyo bora. Not only that, muombe mema mumeo. Try to understand this man that you claim you love so much, eh? The man that you have highly, you don't, you have a huge respect on. Si ndio mumeo wa halali yako. Inasema halali yangu. Halali yako, you really need to respect. Wanaume wanapenda sana kuheshimiwa. Na hata vitabu vya dini vinasema mwanaume anatakiwa kumheshimu na kumtii, sio kumpenda. You know, I've been on TikTok lately and this is the huge topic kwenye platform zile za watu wa dini. Unatakiwa kumtii na kumheshimu mumeo, sio kumpenda. Ndio maana wanaume wanapenda mwanamke anayemheshimu sana na kumnyenyekea kuliko yule anayempenda. With love it has no formula. Yes, bro, imeandikwa kwenye vitabu vya dini. Umtii na kumheshimu mumeo.
Lavidavi.